Kwa nini Wakristo tunaabudu Jumapili na kuiacha Jumamosi wakati Mungu alisema tuishike Sabato? Kwa Bwana Yesu alifufuka siku ya Dominika, siku ya kwanza ya juma, siku moja baada ya Sabato. Kwa mujibu wa kalenda ya leo, Sabato ni Jumamosi, Dominika ni siku ambayo Bwana Yesu alifufuka. Kwa hiyo hata kama utaenda kuabudu Jumatatu mpaka Jumamosi, hakuna katazo, maana tunapaswa kumwomba Mungu siku zote. Lakini Jumatatu, Jumanne, Alhamisi ni siku ambazo ni za kawaida, hakufufuka yoyote tunayepaswa kumtii, kumheshimu, ila huyo aliyeifanya Dominika kuwa siku ya pekee ndiye aliyesema tumwabudu siku zote bila kukata tamaa. Naam, mpendwa mtazamaji wa Haradali Media, Haradali TV, imani ndogo inatosha. Karibu tena siku ya leo katika mwendelezo wa kujibu hoja mbalimbali, maswali na kufafanua mambo mbalimbali yahusuyo imani yetu. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha Haradali Media, naitwa Damian Moses Ndimbo. Leo tunaangazia wapi? Nimepokea maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali. Wapo wanaouliza na wapo wanaotoa shutuma. Ya kwanza ni swali, kwa nini Wakristo tunaabudu Jumapili na kuiacha Jumamosi wakati Mungu alisema tuishike Sabato? Hilo ni swali. Baada ya swali kuna shutuma. Shutuma zinasema Konstantino wakati akiwa mfalme wa Roma, yeye ndiye aliyebadili siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sasa leo tunajibu swali na hoja ambazo zimeletwa hapa Haradali Media. Na wewe kama una swali, una hoja au unahitaji ufafanuzi wa jambo lolote kuhusu dini yoyote, usisite kutafuta Haradali Media hapa hapa, utapata majibu. Kwa kifupi, kadiri ya kalenda ya leo tunayo Jumapili. Kwa wale wataalamu wa mambo ya kalenda na historia wanafahamu kwa nini iliitwa Jumapili au Sunday. Jambo la kwanza, kadiri ya Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya pili, Wakristo tunapaswa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Yaani kila siku ni siku ya ibada, ni siku ya sala, ni siku ya maombi. Hakuna kukata tamaa. Na katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 26 kuanzia aya 36 na kuendelea, pale Getsemane Bwana Yesu alisisitiza kuwaambia wanafunzi, kutuambia wanafunzi tulioko leo tukeshe na kuomba, maana hatujui saa wala siku atakapokuja Mwana wa Adamu. Ikiwa tunapaswa kumwomba Mungu siku zote, kwa nini Dominika inakuwa ni siku ya pekee? Dominika, neno lenyewe Dominika limetokana na Kilatini. Kwa Kiswahili Dominika maana yake siku ya Bwana, siku aliyofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio siku ambayo Wakristo dunia nzima tunakutana kwa ajili ya misa takatifu, ibada, kumega mkate, maana yake kushiriki mwili na damu ya Kristo pamoja na mambo mengine yote. Katika Mathayo sura 28 aya ya kwanza Maandiko yanasema hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kwa Bwana Yesu alifufuka siku ya Dominika, siku ya kwanza ya juma, siku moja baada ya Sabato. Kwa mujibu wa kalenda ya leo, Sabato ni Jumamosi. Sabato ilipoisha, Bwana Yesu akafufuka. Kwa siku aliyefufuka Bwana Yesu ndiyo Dominika, ndiyo siku ya Bwana, ndiyo siku moja baada ya siku ya Sabato. Ndio maana Wakristo tunaona fahari kila Dominika kujazana makanisani kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza, kumshukuru, kumwabudu Mungu aliye hai. Ingawa tunapaswa kumwomba Mungu siku zote, lakini Dominika ina upekee wake. Upekee wake Dominika ni Pasaka ndogo. Dominika ni siku ambayo Bwana Yesu alifufuka. Kwa hiyo hata kama utaenda kuabudu Jumatatu mpaka Jumamosi, hakuna katazo, maana tunapaswa kumwomba Mungu siku zote. Lakini Jumatatu, Jumanne, Alhamisi ni siku ambazo ni za kawaida, hakufufuka yoyote tunayepaswa kumtii, kumheshimu, ila huyo aliyeifanya Dominika kuwa siku ya pekee ndiye aliyesema tumwabudu siku zote bila kukata tamaa. Historia inaonyesha Wakristo wa mwanzo waligawanyika katika makundi mawili. Palikuwa na Wakristo ambao wana asili ya Kiyahudi na Wakristo watu wa kimataifa ambao hawakuwa Wayahudi. Palikuwa na mijadala miwili. Wakristo ambao walikuwa wenye asili ya Uyahudi walitamani kuona Jumamosi ikiendelea, kwa wakawa wanataka na Wakristo nao wakutane Jumamosi kama wanavyokutana Wayahudi Jumamosi kwenye siku ya Sabato. Pia wakawa wanataka Wakristo ambao sio Wayahudi na wao watahiriwe kwa lazima kama Wayahudi walivyoagizwa na Mungu kwenye Mwanzo sura ya 17. Lakini kimsingi Wakristo ambao si Wayahudi wao kutahiriwa haikuwa lazima kwao. Mjadala ulikuwepo wakati ule wa kanisa la kwanza. Mwisho wa siku kuna ushahidi mwingi unaoonyesha wa kihistoria na wa kimaandiko ya kwamba mitume wakawa wanakutana siku ya kwanza ya juma. Kwa mfano, katika Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 7, sura ya 2 aya ya 1. Na Yesu alifufuka siku ya Dominika ambayo kwa kalenda ya leo ndiyo Jumapili kwa kalenda ya leo. Lakini neno hasa zuri na la baraka la kulitumia tukiacha mazoea ni neno Dominika badala ya neno Jumapili. Sasa shutuma anazopewa Konstantino zinahusika nini? Konstantino alikuwa mpagani, Aliwakuta Wakristo wanasali Jumapili kwa maana ya Dominika, lakini hawana uhuru wa kuabudu, wananyanyasika, wanauawa, wanateswa. Kanisa la kwanza lilikuwa na maadui wakubwa wawili duniani. Adui namba moja alikuwa dini ya Kiyahudi. Wayahudi walikubaliana kabisa ku mtu yoyote atakayepingana na Torati anauawa. Na kazi hii hata Paulo kabla hajaitwa Paulo, akiwa anaitwa Sauli, alifanya kazi hiyo pia ya kuwaua Wakristo mpaka Yesu alipomtokea, ndipo akaacha, akabatizwa, akawa Mkristo, akaachana na Torati, akaachana na sheria za Kiyahudi. Sasa baada ya Konstantino kupata nuru ya wokovu na anajua fika Wakristo wana maadui wawili. Adui wa kwanza ni Wayahudi, adui ya pili ni dola ya Kirumi, wakati huo serikali ya Kirumi. Yeye sasa Konstantino baada ya kushika dola na alivyopata neema ya kuwa Mkristo, mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 ndipo akatangaza uhuru wa kuabudu kwa Wakristo, ya kwamba kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 321 baada ya Kristo, Wakristo wawe huru kukutana, kusali na kuabudu siku ya Bwana Dominika bila shida. Na akatia mkazo watumishi wa serikali Dominika wapumzike, ili watu wapate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Kwa Konstantino hakupanga Wakristo tusali Dominika, bali alitoa uhuru wa ibada. Alikuta Wakristo wanasali Dominika, lakini wanajificha, hawako huru. Yeye akatangaza uhuru. Katika historia tunasoma mtu fulani alivumbua au aligundua mlima Kilimanjaro, fulani alivumbua ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Victoria. Hivi ni kweli yule aliyevumbua au aliyegundua mlima Kilimanjaro, ina maana ulianza kuonekana siku ile aliyouona yeye, au aliukuta yeye ndo akatoka na kwenda kutangaza kwa watu dunia nzima, jamani, kuna mlima mrefu huku? Aliyevumbua ziwa Tanganyika au ziwa Nyasa na kwenda kulitangaza, je, ina maana ziwa Tanganyika lilianzia pale alipoliona yeye, au aliwakuta watu pale wapo wanaliona ziwa, wanaoga, wanavua samaki, hawana habari nalo, wanajua Mungu kawapa zawadi inatosha. Yeye akaenda kutangaza. Leo anaingia kwenye historia kwamba fulani aligundua ziwa Tanganyika, fulani aligundua mlima Kilimanjaro. Manake ulikuwepo, kaukuta na watu walikuwepo eneo lile, ila hawakuutangaza. Konstantino alikuta Wakristo wapo wanakutana kila Dominika, lakini hawana uhuru. Yeye achofanya ni kutoa uhuru wa ibada, lakini kamwe abadan aslan Konstantino hakupanga wala hakubadili siku, wala papa hakubadili siku kabla hajawa papa huyu wa leo. Kwa mfumo tulionao sasa wa kanisa, mapapa waliotangulia nao hawakuhusika kubadili siku. Kanisa limesimama katika hali hiyo. Dominika ni siku aliyofufuka Bwana Yesu. Kwa hiyo hakuna Mkristo duniani aliyehusika kubadili siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Aliyebadili ni Yesu. Angefufuka Jumamosi, Jumamosi ingekuwa Dominika, kwa kuwa alikufa Ijumaa.
Akakaa kaburini Ijumaa, Jumamosi na usiku wa manane wa Jumapili kwa kalenda ya sasa ambayo ndo Dominika, Bwana Yesu akafufuka. Angefufuka Jumanne, Jumanne ingekuwa siku ya Bwana, Dominika. Angefufuka Alhamis, Alhamis ingekuwa Dominika, yaani siku ya Bwana. Kwa hiyo tusiwaongopee mitume wa Kristo, sijui Papa, sijui Konstantino alibadili siku. Hapana, hakuna Mkristo duniani mwenye akili timamu anaweza akamsingizia Konstantino kwamba alibadili siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi chimemena magono wa mahele nintegemee Mungu mwana wa Parochi Ndimbo Ndimbo Junior. Tukutane tena hapa hapa Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Ubarikiwe mpaka ushangae.